Kutoka Singida turejee jijini Dar es Salaam ambapo halmashauri za manispaa ya mkoa wa Dar es Salaam zimeagizwa kujenga machinjio ya kisasa ili kukuza soko la nyama nchini. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati akifungua machinjio ya Vingunguti, ambapo amewataka wafanyakazi katika machinjio hiyo kutunza miundombinu na vifaa vilivyopo kwenye machinjio. Mwandishi wetu Harriet Shija na taarifa kamili.
Wa machinjio ya Vingunguti jijini Dar es Salaam umefanyika hii leo baada ya mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA kuifunga machinjio hiyo kwa takriban mwezi mmoja. Lakini kabla ya ufunguzi huo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anafanya ukaguzi katika baadhi ya sehemu za machinjio hiyo. Akizungumza mara baada ya ufunguzi huo, mkuu huyo wa mkoa ameziagiza halmashauri za manispaa za mkoa wa Dar es Salaam kujenga machinjio bora zaidi katika kila manispaa ili kukuza soko la nyama.
Manispaa zetu zote tatu zihakikishe zinajenga machinjio ya kisasa. Machinjio haya ya kisasa yatatupa faida kubwa tatu. Faida ya kwanza, tuna uhakika wa kupata nyama itakayouzwa kwenye soko lolote lile ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu. Lakini faida ya pili, ongezeko la mifugo au ng'ombe watakaochinjwa ni rahisi sana kupelekea kuanzishwa viwanda vya kusindika nyama ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini faida ya tatu, hatutapoteza ngozi.
Pia Makonda amewataka wafanyabiashara wa chakula katika maeneo ya nje ya machinjio hiyo kuondoka ili kuepuka kusambaa kwa magonjwa ya mlipuko ikiwemo ugonjwa wa kipindupindu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa manispaa ya Ilala Isaya Mngurumi ameelezea baadhi ya vitu vilivyofanyiwa ukarabati katika machinjio hiyo.
Kama inatakiwa angalau itundikwe isichinjiwe chini. Kwa hiyo nafikiri umepita na umeona jinsi inavyoweza kushusha na kupandisha nyama. Sehemu nyingine ni kutengeneza hapa sakafu kama tulivyokuonyesha, ili angalau usafi ukifanyika kusiwe na tatizo. Sehemu nyingine ni haya maji ya kuwepo na maji ya moto ambako tumekuonyesha na kuna ipo hita ya kuweza kuchemsha hayo maji. Sehemu nyingine ni hii mifugo ambayo inayekufa lazima ipate mahala pa kutumbukizwa. Tumekuonyesha lile shimo ambalo limeshakamilika.
Nao baadhi ya wakazi wa eneo hilo walitoa maoni yao juu ya ufunguzi wa machinjio hiyo.
Inafurahika na kufunguliwa machinjio sababu na hamasa kidogo na vijana ambao wanauza mifuko midogo midogo ya Kariakoo ambao ndio wanasumbua mitaani wanakaba watu. Sawa. Na hii inakuwa nashukuru kidogo tutakuwa na mwafaka mtaani kwa kuwa na uhuru kidogo.
Machinjio ya sasa yameboreshwa, yamekuwa safi, sio sawa na zamani. Ukiingia tope ziko humu utasema umevaa kanda mbili. Lakini sasa hivi unaweza ukaweka hata chakula hapa ukala bila wasiwasi wa aina yoyote, kwa sababu imekuwa kama tuko Ulaya.
Machinjio ya Vingunguti ilifungwa na mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA kutokana na uchafu uliokithiri na kuhatarisha afya za walaji nyama, ambapo ukarabati wa machinjio hiyo umegharimu shilingi milioni 85. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.